Kwamba Wakenya wameshauriwa kumakinika zaidi baada ya tahadhari ya tishio la kigaidi kutolewa na mataifa ya Magharibi. Na sasa vyombo vya usalama wa dola vimeanza kuweka mikakati ya kuimarisha usalama, huku serikali ikiomba wananchi kufanya kazi kwa ushirikiano na polisi. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi alihudhuria kikao maalum katika wakaazi wa Garissa na maafisa wa usalama, ambapo wazee waliahidi kusaidia polisi kupambana na wanamgambo wa Al-Shabaab ambao ni tishio kwa usalama nchini.
Kati ya Disemba mwaka jana na sasa takriban mashambulizi 7 yamefanyika katika eneo bunge ya Fafi, kaunti ya Garissa, hasa maeneo unakoendelea ujenzi wa barabara kuu ya Lapsset inayotoka Lamu kwenda nchi jirani ya Sudan Kusini. Hata hivyo, maafisa wa usalama pia kwa ushirikiano na wakazi walifanikiwa kuwatia mbaroni baadhi ya vigogo wa Al-Shabaab waliokuwa wanatekeleza mashambulizi hayo. Hapo jana wakuu wa usalama kaunti ya Garissa wakiongozwa na kamishna wa kaunti Boaz Cherutich na mbunge wa Fafi Salah Yakub walifanya kikao maalum na wazee pamoja na machifu maeneo hayo kuafikiana ushirikiano kati ya wenyeji na maafisa wa usalama.
Tunatuma wazee waende wawaongeleshe, wawapatie onyo, waambie watoke kutoka ardhi yetu. Haturuhusu kamwe hawa jamaa waharibu maendeleo ya Fafi. Watuunganishe, watutenganishe, watukataze miradi za maendeleo ziendelee hapa. So tunawapatia hao wazee waende pale, wazee kila kabila, kila kijiji, kila ward waende pale, wanakaa pale, wanakaa na wao, wanaambia watu wache pale, na tulipatia wiki 2, wiki 3 wamalize hizo vitu. Baada ya hayo sasa itakuwa between them na wakazi ya Fafi, wananchi, hata si serikali.
Wakazi wamelaumiwa kwa madai ya kushirikiana na wanawagambo wa Al-Shabaab kuficha njama za kigaidi, jambo ambalo serikali imeapa kumaliza.
Kwa nini hao vijana wamekuja katika sehemu yetu kuja kukaa hapa? Na si wenyewe tunajua hawa, tunaona hawa kila siku, tunaona hawa wakitembea, wengine tumekaribisha hawa, tunakaa na hawa, wengine mnatoa magari yenu kusafirisha chakula kutoka Garissa pamoja na maji, pamoja na madawa kwenda kupatia adui ambaye atakuja kuumiza wewe, kuumiza askari wetu na kuharibu maendeleo ya maendeleo. Na kwa hivyo tumesema kwamba leo katika Fafi Declaration hiyo imekoma.
Aidha, wakazi walitoa ahadi ya kushirikiana na serikali katika vita dhidi ya ugaidi hususan Al-Shabaab, ila wanaomba askari zaidi ya akiba.
Shabaab vile tunaweza fukuza hapa kwetu ni kukataza chakula, maji na kukaribisha wao. NPR ambayo sisi Kisomali tunaitanga Marioli, sisi naye tutafanya bidii, tutang'ang'ana. Al-Shabaab popote wako tutawatoa.
Tumetoa declaration ya kwamba hawa watu wametuvamia na sisi tutawavamia na tutawatoa kwetu kwa hali na mali. Tutahakikisha watoke Fafi na tupate usalama, watoto wetu wasome.
Baadhi ya shule na hospitali zimetatizika kutokana na ukosefu wa usalama, ila wazazi wanaraiwa kurejesha watoto wao shuleni, huku wadau wote kutoka serikali kuu na ile ya kaunti wakitakiwa kuweka mikakati kabambe.
Pia tulikubaliana mashule sifunguliwe na wazazi wapeleke watoto shule.
Hapo jana serikali ya Uingereza ilitoa tahadhari kuhusiana na tishio la kigaidi katika maeneo kadhaa nchini zikiwemo kaunti za Nairobi, Garissa, Lamu, Tana River na Mandera. Tahadhari hiyo ilitolewa saa chache baada ya ile ya Marekani iliyowatahadharisha wananchi wake kujihadhari kabla ya hatari. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.